Ambao Bwana Mungu wetu ametuandalia
Nimesahau extender.
tukaweze kusikia vile anataka juu ya maisha yetu. Niseme mubarikiwe kwa ajili ya kujitoa kuingia mapema kwenye ukumbi wa Bwana. Na maandiko yanasema wale wamepandwa kwenye madhabahu ya Bwana watazidi kunawiri. Bwana asifiwe. Mwenye amejitoa kuweka kiti, kupanguza, kuweka hema, kuingia hata mapema, Mungu anapendezwa na hiyo dhabihu ya kujitoa. Kwa hivyo acheni tupigie Bwana Yesu makofi. Yes, mubarikiwe sana. Wacheni tukasome neno la Bwana. Tunasoma kwenye kitabu cha Zaburi 86 mstari ni wa 5. Maandiko yasema hivi: kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana anatamani kunena nasi. Nataka tujue ya kwamba tukimwita Bwana na kumtafuta yu tayari kupatikana. Tunapomwita Bwana, yeye anakuanga tayari kila wakati. Nataka tuelewe neno kumwita na kumtafuta. Tunapomwita Bwana, yeye asema ako tayari. Ako tayari kufanya nini? Bwana yu tayari kutusikia, kuturehemu, kutusamehe, kutuokoa, kutushindania, kutuponya, kutupigania. Kwa hivyo Bwana kila siku anakuwa yu tayari kutusikiza. Tunapomwendea Mungu kumwita, mwanzo ni lazima tuwe na imani. Maandiko yasema kwenye Waebrania 11 pale 6, eti hatuwezi mpendeza Mungu pasipo na imani, na wamwendeao Mungu ni lazima waamini yeye yupo. Hiyo ndio step ya kwanza ya kuanza kumuita Mungu. Hauwezi kuita mwenye umujui.
Ati?
Wamuitao Mungu ni lazima wawe connected na yeye.
Hata iweka one, toa.
Bwana asifiwe.
Teremsha chini weke one.
Ni lazima tujue njia za kujiungamanisha na huyo Mungu mwenye tunamuita.
Hiyo ni 3.
Ni lazima tutengeneze urafiki wa ukaribu na huyo mwenye tunaita.
Hiyo ni 3.
Bwana asifiwe.
Zimeandikwa vizuri.
Huwezi ita mtu mwenye amujuani amuna urafiki.
Sivyo zimeandikwa?
Kwa nini Lazaro akahesabika rafiki ya Yesu?
Sawa.
Licha ya kuwa alikuwa na wale thinashara ama wale 12.
Imeingiza vizuri.
Tunasikia maandiko yakituambia na kulikuwako na rafiki mmoja wa Yesu alikuwa Lazaro.
Weka 1.
Kwa hivyo kitambo tumuite Mungu ni lazima tutengeneze ule urafiki wa ukaribu. Hauwezi pigia mtu simu na una namba yake. That is connection. Iwapo una rafiki wa karibu hapa, najua uko na namba yake.
Weka 1 1.
Lakini tumekosa urafiki wa karibu na Mungu wetu, hatuna namba ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni vyema tujue namba ya Mungu inapatikana namna gani. Wakati tunatamani kuongea na baba yetu, tutamuongelesha kwa njia gani? Hauwezi ukafikia mtu kama una namba yake, kama ni rafiki yako. Na pia namba sio namba tu. Namba iko na kazi yake. Kuna wakati unachukua namba ya mtu unaweka kwa simu yako, unakaa mwaka mzima amuwasiliani. Hiyo namba iko na kazi? Unafuta haraka. Bwana asifiwe. Namba ni kutumika kwa kuwasiliana.
Na ndio maana wengine tunakasirika tukipigiwa simu eti halo, tukikuuliza ni nani, unakasirika, wewe unijui, ulifuta namba yangu. Sio kufuta, urafiki ni kufuatilia, urafiki ni kulimia. Kama una namba yangu na mimi ndio nakupigianga wakati niko na shida. Bwana asifiwe. Lakini kama sina shida siwezi. Kwa hivyo ukiona hiyo simu yangu unasema wewe mtu lazima akuwe ako na kashida. Hapigangi. Naongelelea kuhusu kutumia ile connection tumepewa na Mungu, namba ya Mungu. Tuangalie tusiwe tunatafuta Mungu wakati tuko na shida. Eti hello Mungu unanijua. Mungu amesema ako tayari, lakini atatuona akiwa wapi? Bwana asifiwe. Kuna namba inaitwa direct number. Direct number inapewa mwenye kunyenyekea na mwenye kuitumia vyema. Hauwezi ukapewa namba ya president na wewe kila saa nisumbua. Ukifika mahali kuna buchari unasema president, naona nyama hapa, pigia hao watu. Direct namba ya Mungu inatumika na mwenye hekima. Bwana asifiwe. Unampigia wakati kuna kitu, unaongea na baba vile unataka. Lakini tumenyimwa direct number. Kwa nini? Tujifunze kutumia direct number ya Mungu vyema. Bwana asifiwe. Kwa unyenyekevu. Sababu yeye Bwana asema hivi, mimi niko tayari kuwarehemu wote waniitao. Bwana kila siku ukisoma Mhubiri pale 3, maandiko yanasema huruma zake na rehema ni mpya kila asubuhi. Anaachilia kila asubuhi. Bwana ni wa rehema. Tukisoma Isaya 1:18 anasema kujeni tusemezane. Anaongea tu vizuri. Hata kama unaona umekosea namna gani, kuja tusemezane, mimi niko tayari. Lakini njia za kumrejea wewe Mungu ni zitapitia wapi? Zakaria 1:2 na 3 pale.
Nimeconnect.
Maandiko yasema, nirudieni nami nitawarudia. Bwana anakuanga mwema na mwingi wa fadhili, mwingi wa huruma na mwingi wa upendo.
Chukue hapa ama tuchukue pale tu.
Ni sisi tu hatujajua njia kamili za kumrejea huyo Mungu. Asema masikio yake si mazito yakose kusikia tukimuita. Mkono wake haujafupishwa ukose kukuokoa mahali ulipo. Lakini kinachofanya asitusikie
Nimerudisha out.
ni kwa kutokubali kupelekana na yeye. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yasema masikio yangu si mazito, mkono wangu wasikia, yaani mkono wangu si mfupi.
Shida ni wakati imechange. Badilisha tuzime. Sababu inafaa tuzime hivi.
Lakini kinachofanya tutengane ni kwa ajili ya machukizo. Bwana asifiwe.
Ita affect hiyo. Itakuwa very strong kwamba itaweza kamera.
Wakati tunanena kuhusu dhambi, sisi kama wanadamu tunakimbia kuona eti sikuua mtu, sikuibia mtu.
Badilisha hapo hivi.
Sisi akili zetu zinajua dhambi kubwa na ndogo. Lakini kwa Mungu tunafaa kuelewa hivi.
Hiyo taa achana nayo.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo 4:17, mwenye ajuaye kutenda mema akakosa kuyatenda, hiyo ni dhambi. Si ile dhambi kubwa eti tunasema mimi si mnajua si uonangi, sijaingia kwa kilabu. Hapana. Kama unajua kupenda na sikupendi, hiyo ni dhambi. Nikimwita Mungu atasikia. Kama kusengenya, tutasengenya. Tuitane hapa tuko kanisa tuseme ule fulani yako hivi, na tuseme hiyo ni by the way, hiyo hatujafanya dhambi. Mungu hatasikia. Kwa hivyo ni kwa kuchunga njia zetu na mwenendo wetu, ndiposa tutaweza kupewa hiyo direct number.
nambari ya Mungu ya kuongea na yeye, sababu amesema yeye yuko tayari kwa wote wamuitao.
Vitu zenye zilikuwa hapa tumeweka hapa.
Tukimtafuta Bwana tutampata. Tukinyenyekea mbele za Bwana na kuzifuata njia zake atapatikana. Hawezi sema kwenye kitabu cha Yeremia, niiteni na nitawaitika, hata sitawaitika kwa chenye mumeniitia tu, nitawaonyesha mambo mengine makuu hata yenye hamuyajui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana yu tayari. Ni upande wetu sasa wa Kristo wa Mungu tu adjust, turekebishe njia zetu, tutengeneze uhusiano wa ukaribu na huyu Mungu, sababu anasema yeye yuko tayari. Ni vyema tunapotembea kwenye nyumba ya Bwana tunabeba neno. Ni kwa ajili neno moja ndilo linafanya mtu aishi, na tukijua hiki kinafanya tukaribie Mungu, tunakidumisha. Kama sisi twajua kuwatendea marafiki zetu walio karibu mema, hakuna mtoto ataomba babaye mkate ampee mawe. Na sisi ni wanadamu kulingana na maandiko. Hakuna mtoto ataomba samaki apewe nyoka. So ni kumaanisha hakuna kitu tunaweza omba kutoka juu tukikose. Bwana asifiwe. Ni vyema tukitoka hapa mtu aanze kujiuliza, mimi nijiulize, na hizo zote nimepewa na baba yangu, na hizo ahadi zote nimepewa na baba yangu, ni wapi zinapotelea? Bwana asifiwe. Ni vyema kujizurura ndani zetu, kwa sababu tukikubali kumrudia na yeye ako tayari kujukumika. Kinachoweza kututenganisha na Mungu ni kwa kuto kumusikia. Bwana asifiwe. Na kuenenda kwa njia zetu. Mungu yuwapenda mtu anasongea mbele zake kwa imani. Na ndio maana saa zingine tunazunguka na mizigo. Bwana ametupea kila ahadi, ametuambia kujeni nyinyi watoto wangu wenye kulemewa na mizigo mizito, na nitawapumzisha. Lakini tunaingia kwenye nyumba ya Bwana na tunarudi na mzigo wetu, kwa sababu tumeingia kwa ile hekima yetu.
Hiyo screen haijakaa vizuri.
Ni vyema tukiingia tukipea Mungu mzigo, mwambie nataka kupona, uachane nao mzigo na uende business nyingine.
Signal iko sawa, lakini inaweka frame ndogo. Inaweka frame ndogo, haijazi.
Bwana asifiwe. Mungu ako tayari.
Ukiweka setting imeweka highest resolution.
Lakini iwapo tutampea mzigo na tunashikilia,
Nimeweka high resolution lakini eh?
unaendelea kuombewa na mtumishi wa Mungu, nakwambia karibia hapa tuombe, namwambia ngoja, kuna dawa na kunywanga. Sasa Bwana asifiwe. Ngoja kwanza nikunywe dawa ndio nikuje. Sasa umepea Mungu nafasi. Ukiamua kuweka mzigo, weka mzigo chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tuachilie Mungu nafasi yake, tupee Mungu nafasi yake, ndiposa akaweze kututumia vile yeye anavyotaka.
Tuweke low ama high? Hmm?
Wakati sisi tunasema sisi ni vyombo, ufikirie kuhusu chombo sana. Tusiseme tu sisi ni chombo alafu turudi tukue sisi ni chombo chenye kinaongea. Chombo ni kitiifu. Chombo kina ngoja mahali kiliwekwa kikuje kusongezwa hapo na mwenye kukimiliki. Saa hii ukiacha sufuria kwa nyumba ikiwa na ugali na upate kuna kitu kimeendelea hapo, eti sufuria imeenda, kama sio mwizi, hiyo sufuria iko na story. Bwana asifiwe. Chombo hakiwezi kikajipeleka. Wewe unajua mahali uliseti hiyo ugali, ukitoka church ugali itapatikana hapo. Si umefunga na uko na funguo hapa. Wachana na panya, panya haiwezi beba sufuria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tujue njia ya kutumika na Mungu ni kwa kunyenyekea.
480 ni kadogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuweke 12 12 something.
Kwa hivyo tukimuita Yesu, tukimuita Mungu, Yeye yuko tayari kututekelezea.